Well in the last few quarters. When I say performance, means from all point of view, from servicing, from business, for claims, for everything combined. So the agents who have done very well, they have won awards, and I think they'll be speaking to you separately and telling you about their experiences.
What does the award mean for a very normal Tanzanian, a common Tanzanian?
So I think, we have very good rules and regulations for taking agency in our country. And once you take an agency with Jubilee, you can go and get business. And based on the volume of business and servicing and all other performances, you can win several awards. So today in this meeting that we just concluded, almost 10 awards have been distributed. And I think the biggest award is also an award for a motor vehicle, right? So there is a huge opportunity here, I see. So the award is more of an encouragement, I will say. Of course, the physical award definitely gives you a monetary value, but the monetary value is not the only thing. It is also the encouragement, it is also the well-being, and it is also the motivation which the agent has.
Thank you.
Can you talk a little bit about the insurance that are presented today? The insurance.
The insurance?
Yes.
Okay. So I think, the insurance industry, as you see, it's very competitive here. We have more than 30 insurance players in this industry. But having said that, I think the agents, today we had a meeting of the agents. So the agents are the ones who can reach out to the nook and corner of the country, and they can secure the small business. Because if I see the other intermediaries, the other categories of intermediaries, they go for the big business. But if we are to increase the penetration in the country, penetration of insurance, then we need to ensure that the agency business grows, because this is the small business, and we need to encourage that and we need to promote that business. Thank you.
Thank
So today they were talking about like covering the farmers, right? So why this insurance important to farmers?
The insurance is very important to farmers because you see in our country, almost 60 to 65% of the people are directly, indirectly engaged with agriculture, right? However, the agriculture business has not grown much, right? Agriculture insurance business. So I think in an effort to increase the agriculture insurance business, we are trying our best, and we feel that through the agency distribution system is the best system to distribute agriculture insurance policies. So that is why a substantial part of the meeting, as you know, was on agriculture insurance products.
Kwa majina naitwa Mary K. Ndege, ni mfanyakazi wa kampuni ya Jubilee Alliance nikiwa kama maneja wa maagent. Na leo ilikuwa ni siku nzuri, ni siku ambayo imeonekana asubuhi kwamba ni siku njema kwa baadhi ya wadau wetu ambao tunafanya kazi nao kama maagent. Siku ya leo tumeona ni vyema tukawapongeza kwa kazi yao nzuri ambao wamekuwa wakifanya na wameendelea kufanya. Kwa hiyo tukaona ni vyema tukawatia moyo. Na sio hilo tu, sambamba na kuwapongeza wao, ni pia kuwaambia Watanzania wote na watu ambao wako kwenye tasnia ya insurance au katika tasnia ya bima kwamba kuna fursa ya kujiajiri mwenyewe. Wewe ambao ni mwanafunzi umemaliza insurance, tunakuomba jitahidi au kitu kiwe ndani yako kwamba utamani kujiajiri, na moja yapo ya hivyo vitu vinapatikana ndani ya insurance. Kwa hiyo ndani ya insurance kuna uwezo wewe kutoka shule na ukaja ukajisajili kuwa agent na ukaanza kuingiza maokoto mapema mapema. Kwa hiyo tunawashauri sana vijana wetu tusikae nyumbani. Hebu tuchangamkie fursa hii ambayo ipo na ipo wazi kabisa. Na sisi kama makampuni wa bima tuko tayari kuwasaidia na kuhakikisha kwamba mnaingia kwenye soko, kwa sababu penetration insurance, upenyaji wa insurance bado. Kwa hiyo bado kuna fursa ya sisi kuingiza kwenye hii fani na kuweza kufanya kazi na kuhakikisha kwamba na sisi tunaletea nchi yetu kipato. Nimesisitiza vijana kujiajiri kwa sababu nafikiri kwamba kijana ni nguvu kazi. Kwa kama akijiajiri akiwa bado ana nguvu, anaweza akaajiri na watu wengine na akawa faida kubwa zaidi kwa taifa letu la Tanzania. Tumeanzisha insurance kwa ajili ya wakulima kwa sababu tunatamani na wao wafikiwe na bima.
Kwa sababu inaonekana kwamba kuna kipindi walisaulika sana. Kwa tunatamani na wao wafikiwe na wajue kwamba kumbe tunaweza tukajikinga na majanga wakati tunaingia kwenye kilimo, kwa sababu kilimo pia ni moja ya kitu ambacho kinaingizia kipato nchi yetu. Kwa tunatamani wanaoingia kule wasijisikie kwamba sasa tukipata hasara itakuwaje. Tunatamani na wao wajisikie kwamba wakiwa katika kilimo bado kuna usalama.
Kwa majina naitwa Jesse James, natokea Three Kids Insurance Agency. Kiukweli tumeweza kupewa motivation au tumeweza kupewa nguvu za kuweza kupambana tena na tena kutokana na hizi zawadi ambazo zimeweza kutolewa. Tulikuwa kwenye mashindano na mashindano hayakuwa marahisi, lakini pia mimi naona hii ni nzuri sana pia kwa hata kwa watu wengine pia kuweza kuna leo nimeweza kushinda, lakini na siamini kwamba ndo nimeshinda, labda wengine sio washindi, hapana. Lakini hii pia ni jinsi ya kutengeneza na watu wengine pia waweze kusonga. Kiukweli Jubilee imetoa chachu kubwa sana kwetu pamoja na kwa watu wengine, na tunashukuru sana kwa sababu tumeweza kusogea mbele. Lakini pia mimi nilikuwa napenda kusisitizia kwa bima ni kitu kimoja ambacho ni kizuri sana kwa kila mmoja kuweza kukata. Changamoto zipo nyingi sana tunapokuwa tuko sokoni, lakini pia tunaweza kuzitatua kutokana. Kitu kikubwa zaidi cha kuweza kufanya ni kumwacha mteja mmoja aondoke na kujaribu ku maintain mteja mmoja. Ukiweza ku maintain, basi mteja anaweza kukuletea mteja mwingine. Akikuletea mteja mwingine, basi ukiendelea kukaa nao unaweza ukawa na profile yako inaweza ikawa kubwa, na pia unaweza kusonga mbele katika biashara yetu hii ya bima.
Kwa majina naitwa Tesima Kasenene, ni mfanyakazi wa Viwa na Head Solutions, ni insurance agency. Tumeshiriki leo kwenye mashindano ya agency hapa kutokea Jubilee na tumefanikiwa kushinda zawadi mbili kwa ajili ya mihula miwili, mihula ya mwaka jana, muhula wa tatu na muhula wa nne.
Nini kimewafanya mshinde nyinyi?
Kilichotufanya tushinde ni biashara tuliyofanya kwa hicho kipindi. Kwa hiyo kulikuwa kuna viwango ambavyo vimewekwa na Jubilee, tumeweza kufikisha vile viwango, kwa hiyo ndio maana tumeshinda. Kwa muhula wa tatu kiwango kilikuwa ni milioni 100. Kama umefanya biashara ambayo imefika kiwango hicho unapata zawadi. Kwa muhula wa nne ilikuwa ni milioni 150, kwa hiyo tumefikisha hicho kiwango, ndio maana tumepata zawadi ya pili pia. Tuzo hii inatupa motisha kwamba kazi tunayofanya kumbe sio ya bure. Jubilee wanatutambua, kwa hiyo wanatupa motisha sisi tuendelee kufanya kazi kwa bidii zaidi. Bima ni muhimu sana, sio tu kwa wafanyabiashara na sisi watu wa kawaida. Kwa hiyo tunashauri na tunaendelea kuwafikia wateja mbalimbali ili tuwaelezee umuhimu wake na wenyewe waweze kupata huduma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.